Bwana, tunanyenyekea, tunakuhitaji. Damu yako ya thamani iliyotiririka msalabani, Bwana, ikatutakase, ikatusafishe, ikatende kazi katika maisha yetu, ikatende kazi. Wacha Bwana wa majeshi ukanene nasi. Wacha damu ya Yesu ikatende kazi katika maisha yetu, ikatakase akili zetu, ikatakase mienendo yetu, ikatakase fikira zetu, ikatakase akili zetu. Damu ya makondoo iliyochinjwa na wazee wetu haikufanya kazi, lakini damu ya Yesu yenye uwezo, yenye nguvu, yenye kumaliza nguvu yote ya majini, yenye kumaliza nguvu yote ya maagano iliyofanywa na wazee wetu. Amini hiyo damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya damu yako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya damu ilipotiririka msalabani na maji ikagusa nchi, makaburi yalipasuka. Haijalishi umefungiwa wapi, lakini damu ya Yesu iliyo na uwezo, iliyo na mamlaka, utakapoiamini inatenda makuu. Mambo ya madhabahu kama sana sana wa dada ama wanawake kwa urahisi, mahali umetoka na kama madhabahu bado haijavunjika, bado umeenda na haleluya. Kama madhabahu hujavunja kwenu, bado umeyabeba mahali umeenda. Na kama umeenda huko ukaanza kuona mateso, kitu cha kwanza ni wewe uvunje madhabahu za kwenu, ndio ya pale iweze kukubali. Haleluya. Foundation ya kuvunja madhabahu, lazima wewe mwenyewe mahali umetoka wewe umeshavunja madhabahu za kwenu. Na hiyo ndio kitu ambacho kimeshinda wanawake wengi, wanaenda wanateseka. Akienda pale anakuta pengine mme wake babu yake ni mganga, ama katika ile ukoo ni waganga, ama wako na miungu zao. Sasa yeye ataanza kupigana na zile miungu, na kwa sababu yeye kwa upande wa kwao yeye ako na miungu pia hazija disconnectiwa, zile miungu za pale zitaua yeye ama zitaua bwanake. Halo? Najua nataka muelewe mambo ya madhabahu, muelewe vizuri. Nataka mtu anisomee hapo Ruth 1.
Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanawe akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ambayo vile iliwatesa katika nchi ile waliokuwa wako naye, wa male walikuwa wako, njaa ikawaka sana. Haleluya. Njaa ikafanya nini? Ikawaka sana.
Na ikawa hawangeweza kukaa katika ile nchi. Biblia inasema yeye na mkewe na watoto wake wawili wakatoka katika nchi yao wakaenda katika nchi ya kigeni. Haleluya. Walipoenda katika nchi ya kigeni, ndio ujue madhabahu vile huwa inafuata watu na kutesa watu. Biblia inasema yule Naomi bwana yake akakufa. Halo? Akabaki Manso, amebaki na watoto wawili. Wale watoto wawili wakaoa katika ile nchi waliokuwa wameenda. Haleluya. Ile nchi nayo katika madhabahu za pale ikafuata wale wanawake, wakauliwa hao wanaume waliowaoa. Wakabaki mansoro ngapi sasa? Watatu. Haleluya. Sasa Biblia inasema nini? Wakabaki kushangaa, hawa wasichana hawakuzaa na wale wa vijana wote. Pia huyu mama wanake amekufa na wako katika nchi ya ugeni. Haleluya. Biblia mahali ingine ukisoma nasema kwamba mtaenda katika nchi ya kigeni, mtakufia huko, mtaenda wewe na mama yako, lakini mkijaribu kurudi hamtarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale kuna madhabahu inazungumza katika ile ukoo, inafuata wanaume madhabahu zao. Nilikuwa nimefundisha siku moja hapa, na ukiona mahali kwingi katika boma nyingi unakuta msichana ameolewa, akifika kitu cha kwanza, hata kama amefanya harusi, kitu cha kwanza ataonyeshwa kaburi ya babu ya mgoso wake. Hola mgoso wako uliko ah. Ukienda ukikuta boma kama hiyo, uwe mtu wa maombi sana. Haleluya. Kwanza pengine kawaida ama pengine ni sawa sawa tu. Lakini madhabahu pale inazungumza. Mimi nilipokuja kuchunguza na nikachunguza na nikafanya utafiti katika mambo ya madhabahu, nilijifundisha mambo mengi sana. Na kama kuna madhabahu inakata pandei na pandei, unakuta kama ni mzee ameenda, baada ya miaka 4 mama ameenda, wale watoto wanabaki pale pale wakiwa wadogo wadogo. Kama sisi tulibaki watoto wadogo sana. Haleluya. Na kwa sababu mambo ya madhabahu haikuwa imejulikana sana, yule msichana, yule dadangu mwingine aliyekuwa wa mwisho tulimkunyishaga maziwa. Pia ile madhabahu ikamfuata mahali aliolewa. Yeye akaenda kwanza, akawacha mtoto mdogo. Vile vile alibaki mdogo. Ndio sasa shemeji ndio akakuja watoto wakabaki ni wadogo. Sasa watu wanaonaga ni kawaida, lakini si kawaida. Haleluya. Haya madhabahu yamewaka ikatoa njaa na ikahamisha hao watu wakaenda katika nchi nyingine. Hawa vijana wakaenda wakaoa katika hiyo nchi. Walipooa katika hiyo nchi, yule mzee ya yule watoto yeye akakufa, na wale watoto pia wakaoa na wakarudi wakakufa. Wakabaki mansolo ngapi? Tatu katika ile familia. Peke mkamwana babi na mke kwao. Anawaeleza hao wasichana, sasa nitafanyaje na mimi nimekuwa mzee? Hata kama nikipata mme leo niolewe nizae mtoto, nikihesabu miaka hiyo, miaka ni mingi, hata kuwa amekuwa mkubwa mkapate mabwana. Afadhali nyinyi mrudi kwenu mwende mkajitafutie. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, kuna mmoja aligoma akasema, huyu Mungu wako, Mungu wa Naomi huyu, sitakuacha. Wacha wewe Mungu wako akuwe Mungu wangu. Haleluya. Hata kama shida imetokea, wacha Mungu akuwe Mungu. Unanipata sasa? Na hiyo ndio kitu kimeshinda watu. Hapa njaa ilipotokea, walihama katika nchi nyingine, wakaenda huko.
Lakini Biblia inasemaje? Njaa iliisha. Wakaambiwa huko mvua imenyesha na chakula kimepatikana. Hebu endelea, ona Isaka.
Mstari wa 6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajilie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wewe wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima, mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana na yeye.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona walikuwa wawili, mmoja ameona hataweza kungojea. Haleluya. Sasa mrio kwa mrio mwako Remo ni sendani anaishi keko. Amefika mahali posa hawezi kutoa mtoto. Wacha mimi nijitafutie. Haleluya. Lakini huyu mwingine anasema nini? Huyu Mungu wako. Haleluya. Sintakuacha mama. Huyu Mungu nimemuona ako ndani yako. Sitafanya nini? Lolote litokalo tokea sintakuacha. Haleluya. Nani anaweza kuwa na imani kama hiyo wapendwa? Wakati huu mambo yote yameisha, lakini bado uko pale pale kwa mama mkwe, kwamba mama, sikuachi. Hii ilitokea, lakini huyu Mungu aliye wa miujiza sitakuacha. Haleluya. Biblia inasema nini hapo chini? Hebu soma hapo.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Ndio.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi.
Hapo, haleluya. Imani iliyo kali. Mother in law, huyu Mungu wako sikuachi, maana nimeona una Mungu. Haleluya. Una Mungu, sikuachi. Hata kama bwana yangu amekufa, hata kama mtoto wako alikufa, vile tulivyokuwa tuko na raha na tukapata mateso haya, na mateso haya tulikuwa katika nchi ya kigeni, lakini mimi nimesema huyo Mungu wako atakuwa Mungu wako. Haleluya. Huo muujiza ulio nao Kuwa muujiza wangu. Imani iliyo nzito. Na yule mama akashangaa. Haleluya. Yule mama mkwe alishangaa. Anambembeleza, anamwambia wewe fuatana na mwenzako, mwenzako amesema anaenda. Yeye akasema hata kama ameenda na mimi siendi. Haleluya. Siendi. Na unajua huyu mwanamke, huyu msichana ni nchi ile walikuwa wameenda. Sangebaki huko kwa nchi yao. Haleluya. Suangalia hapo, sangebaki kwa nchi yao. Lakini anasema hiyo nchi yako uliosema ilikuwa na njaa, hiyo ndio mimi nataka niione. Lakini ukisoma hapo ukiendelea mbele sana utakuta kuna mambo Mungu alifanya kupitia yule mama. Kwamba watu wako watakuwa wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utazikwa na mimi nitazikwa hapo hapo, maanake nimemwona Mungu ndani yako. Haleluya. Nani anaweza kuwa na imani kama hiyo? Huyo ni mtu wa Mungu. Na wale watu wa pande ile na wao watasemaje? Kama siku moja watu wengine walikuwa na vile wanapendaka kutengenezewa nini? Boma. Hai. Kakutana na mganga, bwana nikunda kumpoisire boma hapo kabisa. Hai, mbona boisire? Na ni wale wale wazee nakwambiaga wale. Unatengeneza na ngapi? Natengenezaga na kondoo mbili. Moja nachagua alafu moja ya kutengeneza dawa. Si moja, sisi tuko na moja. Haya basi, haya sawa. Lakini unajua wamesetiwa na wale wazee. Mzee akakimbia akaleta kondoo na mbwa. Kufika tu wale wazee akafanya kifumba macho pa. Wewe bwana mganga su. Chagua hiyo. Sasa ile mbwa iko na mkia mrefu na manyoya manyoya. Kwa macho yake ya kupande ile ameona hii ndio kondoo. Katoa kikombe, katoa dawa, akatengeneza, kakunywa. Kunywa mara mbili ndio atazungumza, akazungumza, akazungumza. Ndio yule mzee. Wewe, wamesema kweli ni mganga wewe? Ah, mimi kwa kamili. Dawa yangu nikiweka hakuna yote anaweza akaruka kwa hiyo boma yako. Ah, wacha kutudanganya bwana. Wewe hapana mganga wewe. Yule mzee amefungua ile kamba alikuwa amefunga. Sasa wewe unatuambiaje? Hii ni kondoo. Ah! Umesema bwana wewe ni mganga. Hii ni kondoo kweli? Hai basi. Alienda kutema mate na mneno na barabara, akifika sio alifika Maungu sio wapi. Kaanguka huko. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe uko na Mungu, lazima ukue Mungu kingangari. Na wale nao wakiwa upande wao na wako kinganga. Nasema kama kweli ni mganga kweli au umetuchinjia bwana, hii hakuna dawa. Sasa tutakulipa nini? Umeshindwa kuchagua mbuzi, kondoo. Bwana asifiwe sana. Hebu nenda katika Kutoka 12. Mara sana huwa nafundisha mambo ya madhabahu uweze kuelewa. Madhabahu, so walikuwa wameenda huko kwa nchi ya kigeni. Ni kitu gani kiliua watu wao? Ni kwa sababu ya miungu. Hata utoke hapa uende Amerika na bado kuna madhabahu kwenu yatakutesa. Utoke hapa uende India, Utoke hapa uende Germany, bado ile madhabahu itafanya nini? Itakutesa. Madhabahu hata ukipanda ndege inapanda. Ukienda na meli na yenyewe inaenda na meli. Hata ukienda na uteo, upite na uteo juu, na yenyewe itakuwa kwa uteo. Maanake madhabahu huwa iko ndani ya damu ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na ukishajua elimu ya madhabahu hata huwezi kucheza. Mpaka ukubali kusikiza mafundisho. Ukishakubali kusikiza mafundisho, wewe mwenyewe utajitoa. Maanake huwezi kutolewa na mtu mpaka wewe mwenyewe. Kuna mambo ambayo ulisikia, kuna mambo uliyaona, kuna mambo hata pengine ulijipeleka wewe mwenyewe kwa mganga ama kwa maombi za uongo, wale wanaoombaga mpaka wanaomba lakini ni waganga, ukajiconnect huko. Sasa wewe mwenyewe ndio utakayejitoa. Hebu soma hapo.
Kuanzia moja.
Anza 12. Sema tu Taita.
Maana nitapita kati ya nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita.
Ehe. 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 Ehe.
Mimi ndimi Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unapoona watu sasa hivi wanateseka, ni wale watu ambao vichwa ngumu. Haleluya. Unaona wale watu njaa ilitoka wakahama, lakini wakaenda wakafiliwa na watu. Unanipata sasa? Ni kwa sababu pale ile njaa ilipotoka, hata kama walihama, bado madhabahu iliwafuata nyuma. Bado madhabahu waliyabeba wakiwa na shida zao, madhabahu ikawamalizia watu. Sio kama unanipata? Na waliposema wamerudi, ingawa walirudi, bado madhabahu inawafuata. Mungu anasema nini? Nitapita katika hiyo nchi. Haleluya. Maana walienda katika hiyo nchi, Mungu alipita juu na akaangalia, akaona kwamba hawa watu hata kama walihama bado walibebana na miungu. Unanipata sasa? Haleluya. Hata kama walihama, walihamishwa na njaa, walihamishwa na shida, lakini miungu ndio ilikuwa Mungu wao. Na Mungu anasema nini? Mimi nitapita katika hiyo nchi na nitahukumu miungu. Mpendwa, ndio unaona saa hii watu wanateseka, watu wako makanisani, lakini kwa sababu hawataki kuachana na miungu, ikifika tarehe ile ile miungu ilitambikiwa, unasikia mtu ameenda. Ukisikia miungu siku ile ilitambikiwa, utasikia mtu amejiweka kando. Ukisikia mtu ile miungu ilitambikiwa, utasikia mtu amekunywa sumu. Manake Mungu anapita, malaika lazima kila wakati anapita. Na akikutana na mambo ambayo watu walikataa nayo. Na ndipo unakutaga mara nyingi sana huwa naeleza, ukitaka kujua mambo ya madhabahu sana, kama kuna madhabahu mazito katika ile ukoo, wanazika mara ngapi? Mara nne, hairuki. Haleluya. Haifanyi nini? Hairuki. Na ndio watu hawataki kusikia. Hairuki mpaka ile beacon na ile signal iondolewe. Tena kwa neno la Mungu, tena kwa uchungu, tena kwa kujitolea, tena kwa kukataa hiyo miungu ya kikwenu, ndio Mungu akubali. Maana yeye anasema, ukisoma hapo Biblia inasema mfalme pia naye alikuwa na miungu za. Haleluya. Ng'ombe zilikufa kwa sababu gani? Zile ng'ombe zilifugwa na miungu. Maziwa kwa wingi, lakini kuna nyoka hapo inapewaga maziwa. Haleluya. Maziwa kwa wingi, lakini kuna kobe iko hapo inapewaga maziwa. Maziwa kwa wingi, lakini kuna kiboko hapo ya nyuki zinakujaga kunywa nini? Maziwa. Haleluya. Sasa watu wasipotoka hapo, watu wanaona ni kitu rahisi. Utakuwa na mifugo nyingi sana, Na ikifika Disemba unaita kanisa mzima waende kufanya nini? Shukurani. Fanyeni sana. Haleluya. Fanyeni, lakini mtai. Na ndio unakutaka watu wengi wale wapo katika kanisa waling'ang'ana wakang'ang'ana ili watoke katika ile madhabahu ikawashinda. Sasa na ndipo unakuta watu wale, haleluya, wakiwa katika kanisa hawatoagi sadaka. Haleluya. Sadaka sieni mzee wa kanisa hatoagi sadaka, anatoa kidogo sana, kwa sababu ile madhabahu iliyo kubwa ni ile ya bomani. Maana akitoa hii hapa mingi itaua ile ya boma. Sasa yeye hataweza kutoa sadaka kubwa kwa kanisa, anatoa ndogo ili ile madhabahu ya kanisa isikue kubwa ije kushinda hii ya zamani. Ndio unanielewa? Maanake ile ya zamani wanachinjaga ng'ombe kama hivi mwezi wa 4 utakuta wale wale na mbanga ikanisa Jose bwana hata bwana makaso kabisa nalombea barua mpaka ya kesho. Haleluya. Ameomba barua mpaka ya kesho. Lakini sio hii Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Jacobo. Hii sio Mungu wa Yesu, si baba wa Yesu anaenda kuhubiriwa. Ni mmanga wake wenda kushika mafuta shutu. Unanielewa? Siku hiyo ndio anaenda kupaka mmanga yake mafuta. Na nyinyi hamtajua ni change. Hayo kindugu nawe kidada. Kwa shara furahi haina sana kudasa. Na soda rako Coca-Cola na Sprite. Anainua Mungu wake, maziwa izidi kufanya nini? Zidi kutiririka. Na ukienda sana utakuta huyu ako na yule jamaa na nini hapa luda loka bwana. Anko anti. Ana wasiwasi. Luda lwabe dika manya putumarebe kateli. Bwana sio sana. Wewe kwa bahati mbaya uende ukaombee ile manini ikauke, ndio utashangaa. Naangalia mama. Wewe nenda ukakemea ile mapepo hiyo luda ikauke. Maana ile ndio maziwa yao. Sio unanielewa? Na wao ni wajanja. Ikiwa na mnaona bei, ukienda kuzungumza na mtu kama nakwambia, ndugu, na mwenjele malombi nyato mnekosha. Hebu mwambie mpeleke kwa apostol. Aya ya mtu mtebolo malombi kike kakanda sana. Hawezi kukubali kumleta, hawezi. Bwana sasa. Maana niliendaka pengine mahali pengine. Watoto wako wawili machizi. Lakini ukiangalia hiyo boma ise buria kuikalaga ikaingia ndio kubya kuibona. Maana rake refanana, rachilu rose, ya kwa chilu kaingia shan basi. Kwenda kwa boma nyingine bene kwa mdigwabo rachoko nyeupe tupu. Ukienda kwa boma nyingine ni nyekundu peke yake. Mbengea mshiga nyekundu peke yake. Hakuna nyeupe wala madoadoa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe usipojua madhabahu hizi zitakutesa. Hata ukimwambia leta tupeleke mtoto kwa maombi hakubali. Haleluya. Hadi kuna watu roho ngumu. Hadi sasa kuna watu anaona mtoto anateseka lakini anajua anateswa na nini. Eh? Ni bado mjaona mambo. Kuna mama mwingine anang'ang'ana, anapeleka kwa maombi, anapeleka kwa maombi, anapeleka kwa maombi, lakini anaambiwa na bwanake, mama fulani, kama unataka kuombea mtoto hapa hivi, hiyo kanisa, kuna mzee hapa anapitaga anaitwa Mwokovu, Mwamburi Mwokovu, usimpeleke hapo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Usimpeleke. Na ni msichana naitwa ni handsome ama ni msuku ama naitwa msichana rembo, lakini akiingia hapa mahali sabuni iko inamnukia, hata kama umeificha pale. Kazi yake, chakula yake ni sabuni. Ani chakula yake ni sabuni, tena zile za marashi sana, na yeye hafi, sababu si yeye anakula, zile mizimu mazagazaga ndio zinakula. Haleluya. Na mtu kama huyo hataki maombi ya kweli, hataki maombi ya nguvu, anataka mahali kuna waganga, na kama anapeleka kwa wale wa uongo, kwanza aanze kutoa pesa kwanza. Utaniombea na ngapi? Alete 5,000. Mpunguzie 3,000. Hako kwa Mungu, ako kwa ile pesa yake. Umuombee mwachane. Bwana sio sana. Sasa hiyo ndio kitu kimetesa. Hebu endelea na Isaka.
Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Hapo Bwana sio sana. Hapo ilikuwa ni Passover, Pasaka, ambapo ukisoma hapo juu watu walichinja wakapaka milango yao damu. Bwana sio sana. Na Biblia inasema kwamba wakati malaika alipita, nyumba zote zilizokuwa na damu ya mwana kondoo hakuna mtu alikufa. Haleluya. Na damu ya Yesu katika milango ya watu, damu ya Yesu katika maisha ya watu. Bwana anapopita kuhukumu miungu, wakati utakapopatikana huna damu ya Yesu na kuna miungu, hizo miungu zinaua ng'ombe, hizo miungu zinaua watu, hizo miungu zinatesa watu. Maana Mungu hataki mambo ya madhabahu za zamani. Watu wamezoea hizo madhabahu za zamani. Na ndio maana naona watu wengi wako kanisani, lakini ikifika siku ya kwenda kuchinjia zile vitu, wanaenda kuchinjia. Sikio anasema mwacha mila ni mtumwa. Na hiyo ndio kitu kinatesa watu saa hii. Ni wewe mwenyewe uamue. Kama utakubali kukaa kwa Mungu, wachana na mambo ya miungu. Upate baraka zako, upate watoto wako kufunguliwa, upate breakthrough ya Mungu. Kina babu zetu walishinda na hizo vitu. Ni wewe utaweza. Haleluya. Mwokona mbulire chinjaga kila mori, kila mori. Manake nilionaga boma mengine kila mwezi mpaka wachinje. Tena mbuzi kila mwezi. Sahi hamuna, na wale waliweka magano kila mwezi wachinje mbuzi. Na ndiposa unakuta watu wengi hawezi kukaa na mbuzi kwa sababu gani? Ilikuwa zinachinjwa kila mwezi. Na kama hauja disconnectwa katika madhabahu, ikifika mwezi tarehe yake mbuzi inakufa. Kama mahali ingine nilikuwa nawaambia, waliweka magano ya ng'ombe, ikifika tarehe ya ng'ombe, ng'ombe inaenda. Waliweka maagano ya kondoo, ikifika tarehe fulani kondoo inaenda. Wala hawafugi. Ama vitu hamjaona kama hizo. Ha? Sasa ujue hizo kuna madhabahu mpaka ung'ang'ane inyamaze kwamba hapa hatuna deni na wewe, tuliwachana. Ndio kama kuku ikubali. Hivi kuna watu hawezi kufuga hata kuku. Maana si mlikuwa mnazipelekaga huko watoto kufungwa nini? Mnahitaji. Eh? Eh. Sasa si mlikuwa hivyo mliwacha kuku huko na mkarudi. Mliziwacha huko. Sasa msipo disconnect zile kamba, hakuna siku mtafuga kuku madam. Ama zitazaa vizuri. Zikishafika tu kiasi yake, ile size mlipeleka huko kwa mganga, ni change na ge hayo. Sasa utaanza kulaumu mama dada mwingine alikuja kukusalimia hapa. Hai dada fulani akiona hata kama anaona kuku yako, haiwezi kufanyika.
Idanya no mwani mesoka ukana vingori pa meso. Wapi? Kuku uliwacha kwa mganga huko. Sasa yeye anaulizaga tu. Anatuma mpaka hiyo sosi. Gendeni mzika nomke kubele ngukulinginderiko. Oh, katika jina la Yesu. Ah, rudi kwenu. Arudi kwenu wapi? Na wewe ndio mwenyewe ulipeleka kuku huko, racha zikana kuku. Sasa usipo disconnect hizo ma disconnection zote ukuye free. Ha? Bado utakuwa unateseka. Kuna mama mmoja alikuwa ametoka kule akaja akaniambia, mimi nisipo vunja madhabahu za kufuga kuku mpaka ianguke kabisa na Mungu aniambie imeisha, siwezi kufuga kuku. Vile unafundisha ndio hivyo hivyo unapata. Anaweka kuku nyingi tu. Na baada ya siku tatu karaka karaka hivyo hivyo. Madhabahu inadai mpaka uifute kabisa, ifutike. Maana Bwana anasema nini? Nitapita katika nchi, lakini wale takaokuta alama, wale walio na alama ya Mungu, madhabahu wametoka, wako na alama ya Mungu, hawana alama za watu wa zamani. Bwana asifiwe sana. Vitu zao zitakuwa sawa. Na ndio unakuta sasa wale watu walikuwa wanakutana get together. Ikifika kama tarehe 17, 16, 17, hata ng'ombe ikiwa na mimba imebaki siku tatu izae, nakufa. Tena kabla haijakufa, kuna yule jamaa atakuja. Atakuja kama tarehe 14. Yule jamaa bado mko na deni. Katika jina la Yesu, rudi kwenu. Haya, sawa. Juzi mlitu zile zinazungumza, kuna wale watu wanajua hiyo lugha. Juzi mlitulia, lakini ni ndogo. Kuna ingine tumeiona hapa iko na mimba. Hiyo mkilipa deni itatoshana. Kama imekuja na ile ya kike, unasikia
Waambie wasikie vizuri.
mko na deni.
Tutaenda na hii ama tutaenda na ile iko hapo ng'ambo?
Na wale wazee wanajua, na wale wazee wanajua kusikia sauti ya mzee. Peleta kwani kwacha niendea na ng'ombe yako iko na kifo. Wewe unakuja kuniendea na ng'ombe yangu ikiwa na mimba. Najua hata ile nini nasikia. Maanake wale watu walijiconnect na ile vitu. Nasikia. Atakadwa lega. Nicheni mko na nini? Na kwa sikira gubu kubu kubu. Imeisha, imeenda. Chekeshwa na jamaa moja ndugu yangu mwingine. Kasikia kwa nyumba namna hii. Na kuona. Yaani ametetemeka mkono hapa. Kaka. Nimekuona wewe ni mwanamke. Umekuja na vita. Vita gani? Si amesema Kiswahili na yenyewe. Na haya. Yeye anajifanyaga ameokoka, lakini ameokoka pande tena kwa pande hii. Haya, asubuhi salitetemeka mkono hivi. Kijana ndugu yake mwingine amekuja. Sijui alifanyana nini, sijui alizungumza nini, amekuja na panga. Na yeye anatetemeka mkono bado hajashika panga. Na yeye akajifanya chizi, akakimbilia panga akashika. Mkono anatetemeka. Wanapigana kile. Bwana sijui nini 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 nini. Na kuona ikwau. Nikakumanya no kumona kwanza kudecho abaka. Na kuona kicha. Na kuona na lufulo. Hajui nini sijui nini nini. Katika jina la Yesu akumala kusi. Napanga poto. Hata sasa alikuwa ananieleza mimi nimejifanya chizi kabisa mkuu. Amekuja na panga na mimi katoka na panga. Tanganga ndugu koko ni chikondugu. Kofuma na panga wake. Hai, we.
Mkono inafanya kajua hizo ni vita sana mwanamke. Sasa unajua watu kama hawa wamezoea kuconnect kujiconnect na mizimu, alafu wewe uende ukae na yeye na wewe hujaingia kiroho kabisa, utawezana na huyo mtu? Bwana asifiwe sana. Na wale ni wale wamesoma mpaka rada. Mkikaa na yeye namna hii anajua wewe uko kwa Mungu. Mkikaa kama dakika 5 au 6 mkizungumza na yeye akikutoa hivi, anajua huyu tayari nimemtoa kwa Mungu. Kwa Mungu. Na anaweza kujeruhi na ile miungu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana tubariki. Tusimame. Nafanyaga matambiko na hiyo jivu. Na siku hiyo ya mwisho watu walikuwa wananyolewa manywele. Kuna watu walikuwa wanatolewa hizo nywele zao zinachanganywa na hiyo jivu. Sasa ni vile walikuwa wanafanya, hatujui. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima tuombe tuweze kujitoa katika hayo magano. Baba, nakushukuru Baba yangu, Mungu wa rehema, wacha mtakatifu uishie milele ukasikie kilio cha watu wako. Asante Baba, umenena mambo makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Kuna nywele zilichukuliwa na zikawekwa katika nyungu, na hizo nyungu zikachanganywa na mchanga na jivu ya matanga. Baba, katika jina la Yesu, na wakaendelea kuabudu na wakaabudu. Na angalia ile familia na ile ukoo iliisha. Angalia ile ukoo iliisha na magonjwa ya kansa. Angalia ile ukoo iliisha na magonjwa ya kujiweka sumu. Angalia ile familia iliisha na watu kujinyonga. Baba, katika jina la Yesu, navunja kila ngome na kila maagano. Angalia ile familia iliisha hata wakati hawajamaliza miaka 60. Walikufa na miaka 31 na miaka 38. Hivyo Baba Mtakatifu, natoka katika madhabahu hayo. Sema, natoka katika madhabahu hayo. Natoka katika madhabahu hayo. Natoka katika madhabahu hayo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, na uachilie damu ya Yesu Kristo ikafunike watu wako. Kila maneno yaliyonenwa katika madhabahu zao za kimiungu, Baba, zikanyauke na zikaishe, na nikazifuta na zifuta na damu ya Yesu. Asante Baba, naondoa damu rika Baba katika jina la Yesu. Kila maisha mafupi naiondoa katika familia ile. Naondoa familia zote Baba zilizowakilishwa mahali hapa, kwamba Baba, vifo za mapema, vifo za kujinyonga, vifo za kunywa damu rika katika jina la Yesu Kristo. Power of light Armenia, maroho za kujichoma na visu, na haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu. Maroho za kujitupa kwa milima na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Asante Baba, umeponya yule mama, umeponya yule mzee, umeponya ile familia, umeponya ile ukoo. Watu ambao Baba wameisha mpaka wanasema sasa mwaka ujao ni nani? Hivyo Baba, naondoa madhabahu zao, naondoa beria zote za kumaliza watu maisha mapema katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.